Wapendwa vijana popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesema wapendwa vijana kwa sababu leo nazungumza na nyoyo za vijana. Ndugu zangu vijana wenzangu, Uislamu wenu mnamuachia nani? Tujue ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema hivi: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi sana wameghafilika nazo, as-sihhatu wal faragh, afya na nafasi. Na wakati wa ushababu, wakati wa vijana ni wakati wa saha na wakati wa faragha, wakati wa nafasi kubwa ambayo mtu anaweza kufanya yale ambayo hawezi kuyafanya ukubwani au anapokuwa mtu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama nusirtu bishabab, nusra imekuja kupitia vijana magangari, mashupavu, mashujaa ambao waliokuwa nao. Na wametajwa vijana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hao ni vijana ambao walimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu walimkimbilia Allah kwa imani. Allah mtukufu akawaongeza uongofu, akaongeza imani, akaongeza uchamungu. Kwa hivyo hawa ni vijana vile vile walivyomkimbilia Allah, Allah mtukufu akawalinda, akawaokoa, akawaongoza katika njia ya kheri. Vile vile tukumbuke kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, baada ya watu wake kwenda katika hafla zao, katika sherehe zao, na waliporudi wakakuta masanamu yao yamevunjwa vunjwa. Walipouliza man faala hadhi bialihatina, wakasema nini? Sami'na fatan, tumesikia kijana, kijana, kijana shupavu, shujaa, yadhkuruhum, anawataja, yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Kwa hiyo alikuwa ni kijana vile vile. Yusuf alayhi salam alikuwa kijana, na mitume wote walipitia ujana kwa sababu ya kunusuru Uislamu na dini yao, wakawa ni watu ambao wapo katika mistari ya mbele katika Uislamu. Lakini leo kijana uko wapi? Utakuta upo katika bal kabla ya hapo, nani mfano wako leo kijana? Vijana wengi leo mfano wao ya imma ni wachezaji mpira au waimbaji au maekta, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mfano wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ruwaza, mfano mzuri, kiegezo kizuri kwa vijana, kwa kila aliyekuwa ni Muislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mfano wetu. Aliishi vipi na watu, aliishi vipi na jirani, aliutangaza vipi Uislamu, aliuhami vipi Uislamu, alitolea muhanga namna gani dini yake, alikuwa aje katika ibada, katika matamshi yake, katika akhlaq zake, katika kila nyanja, katika nyanja za maisha yake. Lakini pia ewe mpendwa kijana, napenda kuelekezea swali mahsusi ambalo utaulizwa na Allah siku ya Kiyama, na swali ambalo linakuhusu umri huu ambao ulionao, uliutumia vipi? Je, uliutumia katika mitandao ambayo haimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ulikuwa katika viwanja vya mipira masaa zima, jioni kiwanjani, usiku kiwanjani, na usiku ukiwa unaona mipira, umekuwa umedumisha, wewe ni mlevi wa mpira kuliko walevi wa dawa za kulevya, subhanallahi taala. Au upo katika madisko, au upo wapi, au ni mwimbaji ama unatangaza ufuska, unatangaza mambo kama hayo, au uko wapi, au katika duru sinema, au uko wapi kijana, katika wakati Uislamu una haja na kila nguvu na kila mtu. Nasema ndugu zangu Waislamu, vile vile kama mnavyopenda mpira vijana, na sio kama naharamisha hapa vijana, Uislamu pia ni kama kiwanja cha mpira, kina wachezaji 11 na huku 11. Ukipungua wewe tumepunguka sisi, lakini pia Uislamu utaendelea tukiwepo sisi au tusiwepo, kwa sababu Allah mtukufu ni dini yake na ndio anayoihifadhi. Lakini namalizia clip ya leo kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anakuelekea wewe kijana, na kwamba utaulizwa na Allah kuhusu umri huu ulionao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tazulu qadama ibn adam min ardhi hisab hatta yusal an arba, hautobanduka mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe maswali katika maswali, wa an shababihi fima abla, na katika na ujana wake, ushababu wake aliutumia vipi. Kwa hiyo kuna swali, jiandae katika wakati unasikia klipu hii, ushababu wako umeutumia vipi? Upo wapi? Umesimama wapi? Je, upo msikitini au upo baa? Je, umeoa au uko na kimada? Je, unatoa zaka au unaiba unatapeli? Ujana wako umeutumia vipi ndugu Waislamu? Kumbuka ya kwamba neema ya ujana wako ni neema kubwa kabisa ambayo inastahili shukrani, bal shukrani ya kutumia Shukurani ya kuitoa katika swala hili au katika umri huu ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema i'malu ala Dauda shukra, ina maana tendeni vitendo ambavyo vinaonyesha kwamba nyinyi mnamshukuru Allah kwa neema ya umri, neema ya mali, neema ya afya. Afya unayotumikia Uislamu, na afya, umri mzuri, umri wa shabab, tumia ushababu wako kama alivyotumia Ammar ibn Yasir, Yusuf alayhi salam, Umar na wote masahaba wengi ambao walikuwa ni vijana ambao waliohami Uislamu. Wewe leo jiandae na swali mahsusi kwa kama, lakini pia leo hapo ulipo unaotumikia Uislamu au unakuwa sababu ya kuudhalilisha Uislamu, swali hili nakuachia. Lakini kijana, ujue kwamba Uislamu ni wako na Uislamu ni dini yako, unatakiwa wewe utangaze pia uhami na uulinde, uhakikishe kwamba unafika katika ulimwengu mzima. Zingatia na lifanya kazi mkono kwa mkono hadi peponi kijana.